Ni Kakwale TV.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Felista Francis Mtalemwa, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini ni mkazi wa Rukwa kwa sasa, naishi manispaa ya Sumbawanga mjini, na shughuli yangu kubwa mkoani Rukwa ni uwakala wa forodha pamoja na kodi kupitia kampuni ya Mgosi Forwarders Limited ambayo tumejiestablish hapa kama branch, lakini makao makuu yetu yako Dar es Salaam. Shughuli kubwa tunazozifanya ni kuclear au usaili wa mizigo kwenye bandari, hasa tunaita forodha. Tunafanya kazi hizi chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, idara ya forodha, tukisaidiana na serikali kuhakikisha ushuru haukwepi, mizigo yote inalipa kodi inayoingia na kutoka ndani ya nchi. Kwa hapa Rukwa tunazo bandari au mipaka zaidi ya mitano. Tuna Kasanga, Kasesya, Kabwe, Kipili, Kilando pamoja na Mosi.
Hii ni Kakwale TV.
Tunaishukuru kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kwa kuendelea kuboresha miundombinu ambayo inazidi kutusaidia sisi kama mawakala wa forodha, ikiwemo barabara kwa mpaka mkubwa ambao unaendelea kufunguka wa Kasesya. Kama unavyojua mkoa wa Rukwa kiinua mgongo kikubwa ni kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Tunayo mazao mbalimbali ambayo yanavuka kwenda Kongo, Zambia pamoja na Burundi. Mazao hasa yanayoenda hizi nchi ni mahindi pamoja na mchele. Kwa kipindi hiki ambacho tulipata ugeni wa Daktari Samia Suluhu Hassan, aliweza kuongeza bei ya mahindi kupitia mbunge wetu wa jimbo kumuomba, na akaweza kupandisha mahindi kutoka kwenye kiwango ambacho kilikuwa ni 500 kikafika 600 na mpaka akaweza kukipandisha mpaka kufika 700. Kwa namna moja au nyingine amewakwamua Wanarukwa ambao wanategemea sana kilimo kama uti wa mgongo, hasa wajasiriamali ambao pia ni wanawake.
Hii ni Kakwale TV.
Vile vile ningependa kuwa inspire vijana wenzangu ama kuwapa moyo vijana wenzangu wasikate tamaa. Mimi kama kijana nimeweza kufika mkoa huu wa Rukwa na nimeweza kukaa na nimeweza kufanya kazi na nimeweza kunufaika kwa vitu vingi sana, mbali na kampuni ambayo nafanya kama declaration officer, lakini vile vile nimejiengage au nimejiweka katika ujasiriamali wa kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo, na mimi nafanya kilimo, nalima shambani na naweza kuuza kwa wakala wa kilimo hapa hapa Rukwa. Vijana wenzangu msikate tamaa. Shughuli yoyote inaweza kukuvusha sehemu ambayo upo ikakufikisha sehemu nyingine. Kikubwa sana ni kuthubutu. Thubutu, jiamini, kuwa na nidhamu katika kile ambacho unakifanya, shirikisha idara na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya shughuli kama hizo. Ukihitaji ujuzi, ukihitaji kujengewa uwezo, ikiwezekana hata mitaji. Ipo mikopo kwa vijana, ipo mikopo kwa kina mama, wajasiriamali, na vile vile ipo mikopo kwa vijana wenzetu ambao wana ulemavu. Hivyo basi vijana wenzangu, msichoke na wala msikate tamaa.
Hii ni Kakwale TV.
Leo tumetembelewa mkoani kwetu na taasisi kubwa inayoitwa Sauti ya Vijana Tanzania. Tunashukuru kwa mafunzo, na haya mafunzo yalilenga hasa mradi wao mkubwa ambao wanauita YEFFA, yaani ikimaanisha kwamba Youth Entrepreneurship of Future Food and Agriculture. Kwa hiyo wanalenga, ina maana kilimo sio kwa ajili ya leo, ina maana ni kwa ajili ya generation hata inayokuja. Kwa hiyo tutunze mazingira, tutunze vyanzo vya maji, tutunze miradi yoyote ambayo inahusiana na uhifadhi wa mazingira pamoja na chakula, kwa sababu hatuwezi kuishi bila kula. Asante sana, na napenda sana kuendelea kuipongeza serikali yetu kwa kuendelea kuboresha miundombinu na hasa kuwaangalia vijana kama nguvu kazi. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.